Karibu mtazamaji wa Simulizi Hub TZ kwenye simulizi mpya kabisa itakayofahamika kwa jina la Sikujua Kuwa Mke Mwenzangu ni Jini. Cha kufanya, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kupata simulizi mpya kila mara hapa Simulizi Hub TZ. Simulizi yetu inaanzia katika kijiji cha Mwavuma, kilikuwa maarufu kwa mashamba yake ya migomba na utulivu uliopendeza. Ndipo alipokulia Juma, kijana mwenye ndoto kubwa za maisha. Juma alikuwa mchapekazi mwenye heshima na aliyetambulika kama mfano wa kuigwa. Alipofikia miaka 27, akaamua kufunga ndoa na Asha, binti mzuri kutoka kijiji cha jirani. Harusi yao ilivuta watu wengi, muziki ulipigwa, ngoma zilichezwa na kila mtu alishuhudia mapenzi yao. Walisemekana ni wenzi walioumba kwa ajili ya kuishi pamoja. Asha alikuwa mwanamke mpole, mwenye huruma na aliyejua majukumu ya kifamilia. Juma naye alijitahidi kumthamini kwa kila hali. Miaka michache ya mwanzo ya ndoa yao ilikuwa ya furaha. Walijaliwa kupata watoto wawili na nyumba yao ikawa na kelele za furaha kila siku. Lakini kadiri muda ulivyopita, presha kutoka kwa ndugu wa Juma ilianza kuongezeka. Juma, mama yake alimwambia siku moja akiwa amekaa kwenye baraza la nyumba, kwa mila zetu, mwanaume hapasi kuridhika na mke mmoja. Familia kubwa ndiyo heshima ya mwanaume. Lazima uongeze mke mwingine. Maneno hayo yalimfanya Juma atabasamu kwa shida. Alimpenda sana Asha na hakuwahi kufikiria kumpa mke mwenza. Lakini kila siku ndugu na marafiki walimjia kwa ushawishi ule ule. Hatimaye alijikuta akiingia kwenye mawazo ya ndani zaidi. Labda kweli kuongeza mke mwingine si jambo baya. Asha alipoambiwa juu ya wazo hili, moyo wake uliumia sana. Juma, alilia huku machozi yakitiririka. Je, furaha tulionayo haitoshi? Kwa nini unitie maumivu haya? Lakini Juma, akihisi shinikizo la familia na jamii, alijaribu kumbembeleza. Usijali Asha, utabaki kuwa wa kwanza wa pekee moyoni mwangu. Mke mwenza hatopunguza nafasi yako. Asha alinyamaza, lakini moyoni mwake aliwasha mshumaa wa hofu. Alihisi kama giza lilikuwa linaanza kutanda taratibu katika maisha yao. Siku ya kutambulishwa kwa mke mwenza ikafika. Wanakijiji walikusanyika kuona sura ya mrembo mpya aliingia kwenye nyumba ya Juma. Alipoingia, kila mtu alidudaa. Uzuri wake haukuwa wa kawaida. Macho yake yalikuwa yanang'aa kana kwamba yalikuwa na siri za bahari, ngozi yake ikimetameta kwa nuru isiyo ya kawaida, na kila aliyetazama hakutaka kuondoa macho yake kwake. Jina lake lilikuwa Zainabu, na tangu siku hiyo maisha ya Asha na Juma hayakubaki kama yalivyokuwa. Mwisho wa sehemu ya kwanza. Usikose kufuatilia sehemu ya pili.